Tangu wiki ianze, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa, nimeona interview ya msanii wa Bongo Movie Duma. Anasema kwenye harusi ya Barnaba alikuja kushikwa mkono na Gabo. Baada ya ule mkono yeye akapiga simu kwa management yake, alafu baadaye mkono wake ulianza kuoza. Mkono wa Duma ulianza kuoza. Yaani kama mdudu sio ni nini anavyosema yeye. Man. Katika kitu ambacho nimejiuliza tu kidogo. Mimi nijiuliza tu, mimi kama mimi. Tanzania tuna wasanii wenye mentality hizi. Nikasema kazi bado tunayo. Imagine msanii kama Duma ana mentality ya kwamba analogwa, anashikwa mkono, mkono unaoza. Msanii kama Duma, dunia hii ya sasa hivi still bado kuna msanii ana mentality ya kulogwa. Yaani kwamba Gabo akamshike Duma mkono, mkono uoze. For what purpose? Yaani kwa madhumuni yapi? Kwa sababu nimeona kile kidonda ni kama jipu. Jipu. Sio kuoza mkono, ni jipu. Nimeona kama jipu. Naona kuonyesha kwenye kamera. It's like yani kulikuwa na kajipu fulani. Okay. Nini Duma unataka kutuambia? Nini Duma unataka kutufundisha? Mnafuatiliwa na vijana wengi sana. Unataka kuambia nini vijana ambao wanapenda Bongo Movie? Unataka kuambia kwamba mnalogana ama wewe ni mkubwa sana watu hawakupendi, ama Duma, I mean Gabo ni mchawi, ama Gabo hapendi mafanikio yako, ama yani nini ambacho Duma unataka kutuambia sisi? What? Dunia ya leo Duma unaamini kwenye uchawi badala ya kuamini kwenye kazi. Yaani kwa kazi zipi ambazo mpaka leo ukalogwe? Zipi ambazo leo msanii anaweza akaenda akatafuta mchawi aje akuloge wewe? Kwa sababu ipi? Wewe unambania Gabo ama yani wewe una nguvu kuliko Gabo, ama yani wewe unafanya movie kubwa kuliko Gabo, ama yani wewe ni nini yani? Yani nimetafuta majibu, nimejiuliza, nimeshindwa kuelewa. Men, tuache hizi mentality. Hizi mentality ndio zinasababisha nyie Bongo Movie tasnia yenu iko hapo ilipo. Iko hapo ilipo. Mnaishia kufanya movie Sinza pale mnamaliza. Na movie tutaziona Instagram tu basi. Hamwezi kuingiza chochote kwa sababu ya mentality za kwenu. Hamwezi kutengeneza mazingira mshirikiane, mfanye movie ziwe kubwa kwa sababu ya mentality zenu. Nikimshirikisha mtu fulani ataniloga. Hamwezi kupiga hatua. Hivi ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini Bongo Movie haibadiliki? Kwa nini? Kumbe wasanii wakubwa kama nyie still mna imani kulogana mpaka leo. Badala ya kuwekeza kwenye ubora wa kazi, kutengeneza kazi, nyie mnawekeza kwenye masuala ya yani unaenda kufanya interview, nimelogwa na Gabo. Nimesikitika sana yani. Yani kiukweli nimeumia sana. Duma ni mshikaji wetu yani. Kweli nimeumia sana kama Duma leo unawaza kwamba Gabo anaweza ka take time yake kwa ajili ya kuja kukupa mkono wewe ili mkono wako uoze akuloge. Katika kitu ambacho nimekipenda, kitu ambacho umeongea ukweli. Baadhi umesema wasanii wengi wa Bongo Movie wa kiume wanaombaomba kwenye mabaa. Tuna changamoto sana kwenye upande wa Bongo Movie. Kiukweli tuna changamoto kubwa sana. Licha ya serikali kujitolea kuwapa nini ile mikopo wakatengeneze movie, still bado tuna changamoto kubwa sana kwa sababu wasanii hawataki kubadilika. Hawana ubunifu. Hiyo ni tafasiri kwamba they are not talented. Yani hawana kipaji. Yani tuamini kwamba Bongo Movie tuna wasanii ambao hawana vipaji yani. Hawana hivyo vipaji. Yani mtu mwenye kipaji kwanza atakuwa na passion ya kufanya kazi yake iwe kubwa. Mtu mwenye kipaji hawezi kukubali kipaji chake, kipaji kikapotea. Huwezi kwenda kupewa mkopo na serikali milioni 40, alafu mnakuja kwenye media mnaongea mnalogana. Hivyo ni vitu vya ajabu. Yaani msanii kweli mkubwa unakaa serikali inaandaa iwape mikopo milioni 40, milioni 50, milioni 20, milioni 30, mtengeneze movie. Baada ya miezi miwili tunakuta wasanii wanafanya mahojiano, ma interview kwenye media, fulani kaniloga. Ni vitu vya ajabu, na ndio maana hata support ya mwezi kupewa. Kama wewe unaweza kukaa kwenye media ukazungumza ameniloga fulani kanishika mkono kaniloga, Hata waziri akikaa akiangalia anasema jamani, hii ndio mentality ya wasanii wetu ambao tunataka tuwasaidie kweli. Ni kweli Baba Levo aliongea kitu moja akasema wasanii wa Bongo Movie ni kama nyumbu. Unaweza ukaita kwenye jambo ukawapa 20,000 100 na wakaenda. Sasa yale maneno mnataka tuanze kuamini kwamba Baba Levo aliongea kweli? Kweli mlipiga kelele mkasema sio kweli, sisi ni wasanii, sio kweli. Sawa, sio kweli. Sawa, sio kweli kwenye nini? Kwa sababu kama wewe Duma unatuthibitia kwamba wasanii wa Bongo Movie wa kiume wamebaki ombaomba kwenye mabaa, unamaanisha nini? Kwa nini mlikuwa mnakataa Baba Levo kuwaita nyumbu? Wewe ni msanii Duma, umetuambia wasanii wa Bongo Movie wamekuwa ombaomba wa kiume, ombaomba kwenye mabaa. Ndio ninauliza swali yangu, kwa nini mlikasirika baada ya nyie kuambiwa na Baba Levo nyie ni nyumbu? Mkiitwa kwenye kazi na ukitaka kazi yako wape hata 30,000 30, 50,000 wanajaa kama 100. Kwa nini mlikuwa mnabisha? Lakini wasanii wa kike, naomba nisitumie hili neno, mtaniwie radhi kama nitalitumia baya au litakuwa linawakera, naomba niweni radhi. Asilimia most of them imekuwa wanaitwa wadangaji yani. Mtaniwie radhi, nimetumia neno baya, lakini natumia neno baya ili nieleweke. Maisha yao ni kutegemea kupewa hela na wanaume, kuhongwa. Tunaona maisha kwenye mitandao jamani, wasanii wa kike, yani maisha yao imekuwa ili waishi ni lazima wahongwe na wanaume, ili wa survive ni lazima waishi na mwanaume fulani mwenye uwezo, na ndio wanavyotuishia kwenye mitandao ya kijamii. Hivi nikuulize, toka mwaka 2010, tuanzie 2015, 2010 mbali sana, 2015, wewe umeona movie gani ya Wolper kali? Wewe umeona movie gani ya Irene Uwoya kali? Wewe umeona movie gani ya Wema Sepetu kali? Wewe umeona movie gani ya Aunty Ezekiel kali? Wewe umeona movie gani ya Shamsa Ford kali? Wapi? Lini? Okay, maisha yao ni yapi? Maisha wanaoishi ni yapi? Mimi kiukweli nimekuwa, yani kutoka mwaka 2010 naona tu Bongo Movie wanabadilisha wanaume. Tuanze na Wema. Tuanze na Wema Sepetu. Maisha yake yakoje? Nini kinamtrendisha mitandaoni? Kitu gani kinamfanya atrend? Movie au Miss Wema Sepetu ni nani? Msanii wa Bongo Flava? Msanii wa Bongo Movie. Kutoka mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Kitu gani kinamtrendisha mitandaoni? Wanaume, au sio? Irene Uwoya. Oprah, si nini? Movie ilikuwa inaitwaje? Oprah. Na movie huko nyuma. Kutoka mwaka 2015 2010 mpaka sasa, nini ambacho kinamfanya na trend mitandaoni? Mara Dogo Janja, mara nani, mara nani, mara nani. Nini ambacho kinamtrendisha? Aunty Ezekiel, kitu gani kinamtrendisha mitandaoni mpaka leo watu wanamzungumzia? Jacqueline Wolper, ingawa sasa hivi ni mke wa mtu. Nisamee sana Rich. Before ya kuolewa na Rich, maisha yake yalikuwaje? So ukija kuangalia maisha Shamsa Ford, hawa wasanii wakubwa wenye majina makubwa, ukija kuangalia maisha yao ni maisha yapi? Ilifika hatua mzazi akisikia mtoto wake anaenda kuwa msanii, mzazi yuko tayari kumkata miguu mtoto wake. Anaona maisha ya wasanii jamani. Sasa nyie mnaenda kuigiza ili iweje? Muwe maarufu mtafuta wanaume. Yaani vijana wa mtaani walikuwa wakitaka kuwa maarufu, wanatafuta msichana mwanamke mmoja wa Bongo Movie anatulia naye, ana trendi. Msanii wa Bongo Flava alikuwa akitaka kuwa maarufu, anamtafuta msanii wa kike wa Bongo Movie anaishi naye, danga lake. Yaani wao ndio wameanzisha maisha ya Mario kuwa mkubwa, yani watu kujua, oh, Mario ni nini? Mario ni mwanaume mdogo analelewa na mwanamke limama likubwa lenye umri mkubwa. Mwanamke mwenye umri mkubwa anamlea mtoto mdogo, Mario. Bongo Movie mmetuanzishia hivyo vitu. Ukiangalia maisha ya Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jackie Wolper na kina Harmonize, kina nani, Aunty Ezekiel, Shamsa Ford, ukiangalia maisha yao, siongee kwa ubaya, ni lazima tuambizane ukweli, tubadilike. Ni maisha ya kuishi na vijana wadogo, yani udangaji, mara yuko na mwanaume huyu, mara kaonekana yuko wapi, mara kaonekana wapi. Sasa hiyo ni movie jamani, ndio Bongo Movie. So ukitaja Bongo Movie utamtaja nani? Ndio hao. Ndio maana nakwambia, yani ukiangalia umaarufu wao wanavyo sasa hivi, hawatrendi kwa sababu ya kazi, hawatrendi kwa sababu ya movie, wanatrend kwa sababu ya nini? Maisha gani yanawatrendisha? Hiyo Hii Bongo Movie hii afu analalamika serikali yetu support. Usapotiwe kwenye nini? Platform zipo sasa hivi, zipo mitandao ya kijamii. Ipo mitandao ya kijamii. Mnaweza mkaweka kazi zenu. Leo mnataka nini? Nyinyi ndio wasanii wakubwa, watu wanaoangalia, mna nguvu. Kiukweli nimpe shout out sana Lamata. Honestly speaking, Lamata amekuja kutoa watu wapya kwenye movie. Siwajui majina kiukweli, ni sio muongo. Ile Jua Kali. Jua Kali imekuja kutoa wasanii wakubwa sana ambao tulikuwa hatuwajui. Tulikuwa tushazoea utamuona Rini, Wema Sepetu nani, lakini ile Jua Kali imekuja kutoa wasanii. Kuna msanii mmoja alifanyaga video na Ally Kiba yule, ngoma yake na Ally Kiba na Patoranking, simjui jina lake. Sio anaitwa nani? Sio Getruda, sio na nani. Tutoe shout out tu kwa Lamata. Zipo tamthilia nyingi kweli ambazo zimeibua vipaji vipya, tusiwe waongo. Lakini kuna wasanii wakubwa ambao wanaibisha kabisa hiyo tasnia ya Bongo Movie. Wakubwa tu wanaibisha tasnia. Ndio maana nimesema baadhi yao wadangaji wanawake, baadhi yao wanaume ombaomba, machawa. Tusipobadilika, tusipobadilisha mindset, mentality, tutaishia maisha yale yale. Mtaendelea kulalamika, mnalogana. Ukishikwa mkono hata kama unaumwa tu unasema fulani kaniloga. Ukishikwa mkono hata kama usalimiwa tu fulani unasema ananiloga. Mentality haziwezi kubadilika. Tushabaki wasanii walikuwa wakubwa Ray na Kanumba mpaka leo. Mpaka leo Bongo Movie ilikuwa inabebwa na Ray na Kanumba 2011. Mpaka leo tuna majina yana trendi wale wale tu, wasanii wakubwa walishia kutokea ni wale. Nyinyi wengine kazi yenu nini? Lakini kwa nini mnalalamika sasa? Kwa nini mnalalamika kama mshaamua maisha yale? Trust me, tunatakiwa tubadilike sana sana sana. Nyie Bongo Movie mnaibisha tasnia, mmekabidhiwa dhamana kubwa sana ya kucontrol tasnia ya Bongo Movie, lakini mnaiaibisha sana sana. Mimi Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samir. Of course hii ni Recap na Mando, tunakutana siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu tena tunakutana kwa ajili ya kupiga story kwenye Recap na Mando. Tuna enjoy maisha yetu yani. Yaani tunafanya kazi tuna enjoy, lazima tuongee ukweli, tuzungumze ukweli, utauma lakini lazima mbadilike. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunataka. Hii ndio maana ya Recap na Mando. Tunaongea vitu ambavyo tunataka tubadilishe mentality za wasanii wetu. Tunazungumza vitu wabadilishe akili zao, wawe na wanawaza extra. Sijiongea vingi sana kuhusu Bongo Movie, lakini niambie, nikwambie kitu moja. Nao ndo tumeanza, tutazungumza vitu vingi sana kuhusu tasnia nzima ya Bongo Movie na Bongo Flava. Mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na Samir.